E bwana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Hapa ni Mwanza, juu kabisa katika ghorofa ya 8 rooftop. Tumekuja kupiga story na handsome kuliko wote Mwanza 2023 2024, Mr Mwanza. Yeye ndiye amewashinda wenzake wengi kabisa na yeye kuchaguliwa kama mwakilishi wa mahandsome wote hapa Mwanza. Inakuwaje mzee?
Safi bro.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Ujitambulishe kwa majina, kuna mtu anataka kukufahamu jina lako ni nani, lakini pia mchakato wa kukupata wewe kama handsome kuliko wote Mwanza ulikuwaje?
Kwa majina naitwa Evarist Steven, alimaarufu kama Listman Modo. Ya mchakato mpaka mimi nimefikia hapa, nadhani vigezo vyote vilizingatiwa. Ya ukiangalia vigezo vilizingatiwa, muonekano, catwalk zilizingatiwa, mpaka leo ninaitwa Mr. Mwanza.
Okay, na unakumbuka mtu gani alikuwa na kuchachafya, yani unamwaza sana kwamba anaweza akakushinda yeye?
Aise, kuna jamaa mmoja huyo kwanza alikuwa ananizidi yeye ni fitness, ana kifua nini, kwa hiyo alikuwa ananipa changamoto, alafu kwenye catwalk alikuwa anani challenge sana. Kwa hiyo jamaa ndio alikuwa tishio sana. Yeah.
Sawa, baada ya kushinda maisha yanaendelea, maisha yakoje mtaani?
Yeah, of course baada ya kushinda, sema kweli sio kama zamani nilivyokuwa napambana kabla sijapata hili taji la Mr. Mwanza. Yeah, nilivyoshinda sasa hivi deals zinakuja kama zote. Yeah, pia nimepata wa ambassador wa Budweiser. Yeah, Budweiser.
Kinywaji kile kikubwa sana.
Yeah, nimepata wa ambassador wa hicho kinywaji. Kwa hiyo madili yanazidi kuja.
Okay. Na mtaani pale sasa maisha yako vipi? Wale washikaji ambao walikuwa wakusalimia sasa hivi wanakuaje? Mamanzi ambao walikuwa wakusalimii iko vipi sasa?
Yeah, of course kwa wale waliokuwa wanisalimie wana appreciate sana. Wana appreciate. Kwa wale waliokuwa sio wanangu sasa hivi wanataka kuwa wanangu. Lakini kwa watoto wa kike hapo, I say simu ni nyingi.
Simu ni nyingi sana.
Simu ni nyingi.
Unazihendo vipi hizo?
Hizo tunaishi nazo tu. Ya, panapotakiwa kuishi tunaishi, lakini ambapo tunatakiwa tusiishi hatuishi.
Sawa, mtu akitaka kukuzungumzia wewe ama wewe mwenyewe unavyojizungumzia wewe ni nani?
Mi kwanza ni mwanamitindo, ya pia ni actor, pia ni ambassador nikitaka kufanya matangazo. Ya kama kuna mtu anataka kufanya matangazo ananicheki. Yeah.
Unaigiza?
Yeah, mi ni actor.
Mpaka sasa umeigiza kwenye filamu yoyote?
Yeah, nishaigiza kwenye filamu. Hapa Mwanza kuna series moja inaitwa Serious Love. Yeah, nipo kwenye hiyo series.
Sawa sawa, na karakta gani unaifanyia haki zaidi na karakta gani da unasema hii siwezi kucheza?
Yeah, mi napenda sana karakta ya mapenzi. Yeah, kuigiza kwenye mapenzi. Yaani hiyo ndo naweza sana. Yeah.
Na karakta gani huiwezi kabisa ama unasema hii inanipiga chenga kidogo?
Labda ya uchawi. Uchawi siwezi.
Umaindi kabisa uchawi?
Hapana, sipendi kabisa uchawi. Yeah, lakini hizi nyingine tunapiga.
Sawa, malengo yako baadaye ni yapi ukiachana na kuwa Mr. Mwanza? Siku za usoni unatarajia kuwa nani ama kufika wapi?
Yeah, ndoto zangu mimi ni kuwa Mr. Tanzania. Yeah, baada ya Mr. Tanzania niende Mr. Africa. Nadhani kuna mashindano ya Mr. Tanzania mwezi wa 10. Yeah, pia nimechaguliwa kwenda kushiriki kwenye hilo shindano. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ni kuwa Mr. Tanzania. Yeah.
Sawa sawa, ukitoka nyumbani kitu gani ukiachi? Yaani lazima nikikuona mtaani ama nikikuona sehemu yoyote lazima uwe na hicho kitu.
Miwani.
Miwani. Kwa nini miwani?
Napenda sana miwani. Yeah, napenda sana.
Kwa lazima uwe na miwani.
Yeah, lazima niwe na miwani. Siwezi kuiacha.
Washikaji gani wewe azihivi ukiwa nao hao washikaji ama washikaji wa aina hiyo huwapendi kabisa?
Mi sipendi wale washikaji shobo sana. Yeah, yani mtu unakuta ana shobo sana kupitiliza. Unajua kuna wale watu wanazidisha, yani anajifanya kujua sana. Yeah, au mimi washikaji wasiokubali kabisa.
Kubali kabisa.
Yeah, siwakubali.
Sawa sawa, umeoa?
Hapana, sijaoa.
Hujaoa?
Wanawake wa aina gani ama mrembo wa aina gani unatamani siku moja uje kuwa naye kwenye ndoa?
Kwanza mimi napenda mwanamke kwa sababu mi mwili wangu ya, napenda mwanamke mnene, big nyash.
Mwenye mzigo.
Yeah, mwenye mzigo. Yeah, mi ndo napenda wanawake.
Na wanawake wa aina gani wewe huwapendi kabisa?
Wanawake wembamba mimi sikubali.
Kwa nini wakubali wanawake wembamba mwanangu?
Siwezi kusema kwa nini, lakini mi sio vitu vyangu kabisa.
Kabisa.
Yeah, kabisa.
Sawa bana, tumepiga story na Mr. Mwanza 2024. Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii mzee wangu?
Yeah, Instagram natumia listimani_model, lakini Facebook pia natumia listimani_, alafu TikTok natumia listimani model.
Au sio?
Yeah.
Asante sana mwanangu.
Shukrani bro.
Hizi hapa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.